Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu yani nifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Global Jamii hii leo tumepata nafasi ya kumtembelea Jamal. Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 10 ambaye ana tatizo la misuli. Ni tatizo ambalo limepelekea kushindwa kutembea vizuri au kawaida kama ambavyo tunatembea mimi na wewe. Hii leo tumepata nafasi ya kufika hapa kuweza kufahamu zaidi kiundani ni kipi hasa ambacho kilitokea mpaka mtoto huyu kuwa katika hali hii, lakini kumletea chochote kile ambacho tumejaliwa. Na safari hii imewezeshwa na taasisi ya TOSOFU ambayo imejikita zaidi katika kuisaidia jamii zetu au kusaidia jamii zetu za Kitanzania. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Karibu sana mtazamaji, na hapa nipo na mama mzazi wa Jamal ambaye yeye atatueleza zaidi. Mama, pole sana na matatizo.
Asante,
Unaendeleaje na hali?
naendelea vizuri kidogo.
Kwa majina yako kamili ni nani? Ongeza sauti kidogo.
Mimi naitwa Kika Kasimu Mnyonge.
Una umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 42.
Ni mkazi na mwenyeji wa wapi kwa sasa hivi?
Mimi mkazi wa Kisemvule.
Ni mwenyeji wa wapi ukiachana na Kisemvule?
Mwenyeji wa Kigoma.
Wa Kigoma. Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wa kwanza ana umri gani na wa pili ana umri gani? Mwenye tatizo ni yupi?
Wa kwanza ana miaka 22, wa pili ana miaka 10, ndio mwenye tatizo hilo hapo la miguu.
Tatizo la Jamal lilianzaje? Alizaliwa hivyo au alikutana na matatizo wakati wa ukuaji wake?
Tatizo la Jamali halikuwa hana, nimemzaa ni mzima, anatembea mwenyewe, anaenda shule mwenyewe, yani kila kitu mwenyewe. Nimefika miaka 9 ndo namuona hii hali ya miguu inafanya nini? Imebadilika. Sasa hiyo miaka 9 tulikuwa bado hatujapata hela ya kusema kumpeleka hospitali. Kwa hiyo tukazunguka, tukazunguka, kila tukienda tunaambiwa mambo ya hospitali ni hela kubwa, sisi hatuna uwezo wa nini? Sina uwezo wa nini wa hela wa nini wa kumpeleka nini hospitali.
Siku hiyo ilikuwaje mpaka ukaona kuna mabadiliko ya utembeaji wake?
Kwa sababu nilimuona hata utembeaji wake akinyanyuka anatembea kama, yani akinyanyuka unyanyukaji wake ananyanyuka kama vile ng'ombe. Yani miguu, mikono anaweka chini, hii miguu anaweka huku nyuma, alafu ndo anafanya nini kunyanyuka. Kwa hiyo ikabidi niseme jamani, hii mtoto itabidi nifanye nimpeleke nini hospitali kwa sababu naona unyanyukaji wake unakuwa nini tofauti.
Yeye mwenyewe hakusema chochote kama labda anasikia maumivu?
Yeye mwenyewe anasema anasikia ganzi kwenye miguu, yani kuna kipindi anasema mama anasikia ganzi kwenye miguu, ganzi. Yani akitembea akifanya vile wakati wa kunyanyuka anakuwa ananyanyuka kwa nini kwa shida. Anasema mama anasikia ganzi kwenye miguu mpaka kwenye mikono. Kwa hiyo ndio nikabidi nimpeleke hospitali, nilimpeleka hospitali wakamwangalia madaktari, wakampima moyo, wakampima na hiyo nini damu, wakamchukua damu ya hapa, wakanambia majibu haya yapo vizuri sana mama. Kwa sababu gani? Nini moyo upo vizuri lakini misuli haipo vizuri kwa sababu misuli haina nguvu. Misuli haina nguvu. Hapo natakiwa ni nini? Ni mazoezi. Yaani mazoezi kila baada ya wiki moja naenda mara 3 Muhimbili. Sasa nikasema kutokana na mimi hali yangu, mimi ndo baba, mimi ndo mama, wa kunisaidia hakuna. Yaani mpaka nizunguruke mwenyewe. Nilikuwa kama hivi nilikuwa nauza vitenge vyangu, nauza vitenge vyote, hela imepotea yote, sina cha nini cha biashara ya kufanya. Hata kusema nisema nimpeleke mtoto kliniki, sina nauli ya kumpeleka kliniki. Nikawa nimeomba Watanzania wenzangu wanisaidie msaada ili mtoto apatikane, apate kwenda nini, kwenda shule na mambo ya kliniki yaendelee. Kama vile hapo niliambiwa hospitali wanakula vyakula vyenye lishe, hela sina kusema niwe namnunulia mtoto lishe. Yani ndo changamoto kubwa nayoipata hiyo.
Umesema hapa wewe ndio baba, wewe ndio mama, pengine baba wa mtoto huyu yuko wapi?
Baba mtoto huyu kama vile unajua maisha haya mwanangu, maisha ya nini ya kina baba wengine, akishakupa tu ule ujauzito anakuachia wewe, ndio unakuwa unategemea, unakuwa unafanya kila kitu kwa mwanao. Basi
Mawasiliano yenu yakoje?
mawasiliano yetu ni kama vile mara moja moja akija anakuja kumuona mwanae, lakini sio kusema ile nitamwekea maanani ile sijui ndo mzazi.
Kama mzazi wa wazazi wengine kusema huyu anakuwa anamwekea kusema nini ile kumtiza kumfanyia uangalizi, hakuna. Uangalizi ni mimi kwa sababu mimi ndo ninaishi naye mtoto kuanzia nimeanza kumzaa mpaka sasa hivi ninaye miaka 10 sasa hivi. Shule nimjue mimi, kila kitu nimjue mimi. Basi
Ana familia nyingine au ameamua tu kuishi maisha yake?
anayo familia mwenyewe, familia yake nyingine.
Kwa hivyo kuna mchango kiasi fulani ambacho anamsaidia Jamal.
Kwa kweli hakuna mchango anomsaidia.
Pole sana.
Kwa hiyo mimi nahangaika naye tu.
Kwenye upande wa shule ilikuwaje? Sasa hivi yupo darasa la ngapi na maendeleo yake shuleni yalikuwaje?
Kwa sababu alikuwa aingie darasa la 3 mwaka huu. Kwa sababu mwaka mmoja huu wa darasa la pili hajausoma. Na sasa hivi shule ndo anakabidi, kwa sababu ikabidi tena nimwanzishe tena darasa la ngapi? Darasa la kwanza. Darasa la kwanza akasoma, sasa hivi ipo darasa la pili. Sasa tukawa tunahitaji nini? Msaada wa nini? Wa baskeli ili niwe nafanya nini kumsukuma, kwa sababu shuleni ninapokaa na mimi shuleni ni mbali. Kwa hiyo nitakiwa ile baskeli kama ninamsukuma namfikisha mpaka shule, mimi nageuza na kuja kufanya shughuli zangu, ikifika tena baadaye naenda kumchukua tena. Yaani ndio hivyo, ndio nilikuwa naomba msaada wa nini wa baskeli.
Kwa hivyo mwaka huu alitakiwa aingie la tatu, lakini kutokana na hali yake ukamrudisha darasa la kwanza.
Nikamtana darasa la kwanza.
Lakini maendeleo yake shuleni yakoje?
Maendeleo yake kwa kweli shuleni ni mazuri. Na anajitahidi. Anajitahidi. Kwa sababu hata shule ameniambia jitahidi mama huyu asikae nyumbani. Jitahidi umlete shule hivyo hivyo. Kwa hali na mali uibe unyang'anye, lakini mtoto afanye nini? Haje shule. Kwa sababu anaona upeo wake huu, upeo wake upo vizuri sana.
Ni changamoto gani hasa kama mama ambazo unazipitia katika kumlea Jamal kutokana na hali yake, ukizingatia wewe ndio kila kitu kwenye familia?
Yaani changamoto naipata sana ile kama vile kumbeba. Yaani muda wote unakuwa unambeba. Yaani ndio changamoto ninazozipata sana. Yaani muda wote anakuwa ni wa kubeba. Yaani anakuwa hawezi kujitegemea mwenyewe mpaka mimi nimfanyie yale mahitaji yake. Kama vile akitaka kwenda chooni, mimi ndo nakuwa namsaidia, kwa sababu chooni huyo kunyanyuka hawezi. Hata ile kuchuchumaa mwenyewe hivi hawezi, mpaka mimi nikamshikilie. Na ninamshikilia anajisaidia, kishajisaidia na mtawaza, nikimaliza kumtawaza namnyanyua tena namrudisha tena sehemu yake. Yaani ndio changamoto kubwa ambayo na nini nakutana naye.
Ni wakati gani hasa ambao hali ya Jamal inabadilika?
Yaani kuna kipindi tu kama vile hata asubuhi tuza kumuona huyo kabadilika, hawezi kutembea, hawezi nini, yani anakuwa misuli ile inakuwa haifanyi kazi, yani hata ukisema umlazimishe anakuwa hawezi. Sana sana inakuwa ni ile hali inakuwa ni asubuhi anapoamka ile, yani misuli inakuwa haifanyi kazi. Yani waga anatoa na machozi, na kwa sababu mwanangu alikuwa ni mzima anatembea, yani watu wote wanamfahamu Jamal. Yani hata mtu ukimhadisia na akimuona anabaki anashangaa, mbona mtu alikuwepo ni mzima inakuwaje? Yani unabaki na yani nakuwaga na majonzi, yani ninalia sana, yani ninalia sana kwa sababu nimemzaa ni mzima, akiwepo ni mzima, afu ushangae baada ya siku mwanangu anakuwa hawezi kutembea.
Ukikaa na Jamal mara nyingi huwa anapenda kuzungumza nini, anapenda kukuambia nini?
Jamal mara nyingi tu anasema mama nipeleke shule, nipeleke shule. Basi.
Kikubwa hasa ambacho ulikuwa ukikihitaji kutoka kwa Watanzania ni kipi?
Yani kikubwa nilikuwa nakihitaji msaada. Yani msaada wa kwenda, kwa sababu nimeandikiwa niwe naenda kliniki. Kliniki mimi sina uwezo wa kumpeleka Jamal kliniki kwa kila wiki mara tatu, na mimi ninapokaa ni mbali Kisemvule. Yani nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wanisaidie msaada wa nini, wa nauli ndio nampeleka Jamal hospitali, kwa sababu nauli ndo yani sina nauli. Yani sina nauli ya kumpeleka Jamal hospitali. Ningepata nauli au light wa Tanzania wangenichangia nikapata hela ya nini ya mtaji, nikasema nikawa najishughulisha ili nipate hela ya mahitaji ya kumpeleka Jamal hospitali, kwa sababu anahitajika na kula vile vile. Hospitali tumeambiwa anatakiwa ale matunda, ale nini. Kwa hiyo nakuwa sina ile uwezo wa kufanya nini, wa kujikwamua.
Mtaji wa biashara ni kama kiasi gani ambao unauhitaji?
Yani mtaji wa biashara, kwa sababu mimi nauzaga vitenge.
Angalau Watanzania wenzangu wakimchangia hata 500,000 ili ya kufanya ile nifanye biashara ya vitenge na uaga nauza vitenge, mashuka. Lakini sasa hivi nimekwama, sina hela ya vitenge wala mashuka, kwa kweli nimekwama. Watanzania wenzangu nilikuwa nawaomba wanisaidie, watu wanisaidie nipate hiyo pesa ya kumpeleka Jamali hospitalini ili apate matibabu.
Mtu akiwa ameguswa na tatizo ambalo unalipitia juu ya mtoto wako anatumia namba gani ya simu?
0688 29 33 57.
Jamali, niambie unaitwa Jamali nani mtoto mzuri?
Jamal Monea.
Aha, una miaka mingapi?
10.
10. Unasoma shule gani?
Kisemvule.
Kisemvule. Darasa la ngapi?
Darasa la pili.
La pili. Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Dosta.
Dokta. Unapenda masomo ya sayansi lakini?
Ndio.
Sawa. Ni wakati gani hasa ambao huwa unasikiaga maumivu na kushindwa kabisa kutembea?
Ni miguu.
Kwenye miguu. Miguu ndio inauma. Inakuwa inauma sana.
Ndio.
Unashindwa kabisa kutembea. Pole.
Haya.
Unahitaji Watanzania wakusaidie nini? Wanakutazama sasa hivi, wanataka wakusaidie mtoto mzuri. Hebu waambie unataka wakusaidie kitu gani Watanzania wanaokuangalia sasa hivi?
Nisaidie miguu.
Wakusaidie miguu, wakusaidie matibabu upone miguu, si ndio? Hebu waambie, naombeni Watanzania mnisaidie matibabu niweze kupona, waambie.
Tanzania nisaidieni nipone.
Haya, pole Jamali.
Haya.
Utapona mtoto mzuri.
Haya.
Unapenda kula nini?
Ubwabwa.
Ubwabwa na nini?
Na maharage.
Na maharage. Haya, mtoto mzuri, pole.
Haya.
Mama Jamal, kabla hatujaja ulituambia una uhitaji wa wheelchair na tumekuletea wheelchair kutoka taasisi ya The Desk and Chair Foundation, na unajisikiaje kwanza?
Yaani najisikia furaha sana, najisikia furaha tena furaha kubwa sana ninavyojisikia kwa kweli. Nashukuru sana kwa kunijali, kwa kunisikiliza. Yaani nashukuru sana Watanzania wenzangu, nashukuru kwa hilo.
Una nini cha kuiambia taasisi hii baada ya kukupatia msaada ambao ulikuwa una uhitaji kwa sehemu?
Yaani naomba Mwenyezi Mungu awajalie wawe na moyo huo huo, wanisaidie mimi na wasaidie Watanzania wengine ambao wapo nyuma yangu. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie, awajalie kweli, awajalie kwa kila laheri, wawe na moyo huo wa kuwasaidia Watanzania. Nashukuru sana.
Ni matumizi yapi hasa ambayo utaitumia kwa wheelchair hii kuhusiana na mtoto wako?
Tatumia hichi kitu kwa ajili ya kumpeleka shule. Nashukuru sana na Mungu awajalie wawe na moyo huo huo. Nashukuru.
Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kuona tayari tumemkabidhi kiti na amekalia. Unajisikiaje baada ya kumuona tayari amekalia kiti ambacho umepewa kama msaada?
Kwa kweli najisikia vizuri, yaani najisikia yani nina furaha kubwa sana, yani kutoka moyoni mwangu, yani nashukuru sana, yani najisikia vizuri.
Jamali, unajisikiaje baada ya kupata kiti na umekaa kwenye kiti chako vizuri?
Nasikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Sawa, hongera sana. Watanzania watakusaidia, utapata na matibabu, sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi utakuwa ukienda shule huku unaendelea na matibabu, si ndio?
Ndio.
Ili utimize ile ndoto yako ya kuwa daktari.
Haya.
Haya. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Naitwa Anna Mbawala, hii ilikuwa ni Global Jamii, na hii leo tumemtembelea Jamal na tumeweza kumletea kiti ili kuweza kumsaidia kwenda shule, lakini huku akiendelea na matibabu zaidi. Tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua ni misuli ambayo imepelekea miguu kutokuwa na nguvu ya kuweza kutembea. Na safari hii imewezeshwa na TOSOF, taasisi ambayo imejikita zaidi kusaidia jamii za Kitanzania ambazo zina uhitaji, na unaweza kuwatafuta ukiwa na changamoto na matatizo kupitia mitandao yao ya kijamii. Wanatumia @TOSOF kwa maana ya Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau website, lakini unaweza kuwapigia kupitia namba zao za simu ambazo zinapita hapo chini. Nikushukuru sana. Mimi ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Tukutane kipindi kijacho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.